Hii ni Fad Media kwa habari motomoto, burudani pia michezo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumeziachilia.
Bana vipi kwanza?
Mwanangu safi kama kawaida.
Kama kawa. Tunaona mchezo umemalizika. Matarajio makubwa yalikuwa ni ya kushinda ngao ya jamii na kutokana na usajili ambao mmefanya. Yapi hasa yale makosa ambayo mmefanya mjapelekea kushinda mchezo huu?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa sababu mchezo umemalizika tukiwa salama, lakini mpira huo kuna matokeo matatu: kuna sare, kuna kufungwa, kuna kushinda pia.
Bwana vipi? Sababu ya pili, Habibu Kyombi alionekana kuwa kachoka sana katika mchezo, lakini mwalimu Zolani ameweza kumuingiza Dejani ambaye ni mzungu ambaye mkimka mnatajia. Lete mzungu, lete mzungu. Na nafasi ya kwanza kapiga offside, ya pili kacheza faulo. Au mzungu soka la Tanzania haliwezi.
Hapana, kwa sababu yeye ukiangalia ni mchezaji ambao yawezekana hajaingia kwenye mfumo. Hata ukiangalia wakati anamuingiza nani huyo mzungu huyo, mimi kwa maoni yangu sawa, alikuwa anatakiwa aingie nani John Bocco, kwa sababu John Bocco wale ni wazoefu katika.
Kwa hiyo mzungu tena hafai.
Hapana, sio kwamba hafai, labda ni kwa sababu hajazoea mazingira ya hapa kwenye mfumo wa Simba na Yanga kwenye dabi.
Unatuambia nini ama unawaambia nini mashabiki wa Simba Sports Club wakati mmepoteza ngao ya jamii na ligi tarehe 15 inakwenda kuanza?
Tunajipanga kwa sababu ndo mwanzo wa ligi, kwa sababu tulitarajia kwamba sisi tutachukua hii ngao ya jamii. Wenzetu tumecheza, wamepata nafasi wamezitumia, sisi tumepata nafasi tumezichezea.
Ni yule yule Fiston Kalala Mayele ambaye alishinda katika ngao ya jamii ya kwanza, lakini na hii pia kawapiga goli mbili yeye mwenyewe. Yapi machungu ambayo umeyapata kwenye moyo wako?
Kwa kweli nani Mayele ni mchezaji mzuri. Ukimwangalia jinsi anavyokaa na mabeki, kweli Inonga na Otala ni wale watu ambao walikuwa wanamdhibiti sana Mayele. Lakini nataka nikwambie kwamba mpira huwa ni makosa. Tumefanya makosa, mwenzetu amezitumia nani Mayele.